Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kundi la waasi wa M23 wamesaini azimio la kanuni za msingi nchini Qatar ili kumaliza mapigano mashariki mwa Kongo. Azimio hilo limesainiwa kati ya wawakilishi wa pande zote mbili huko Doha. DRC na waasi wa M23 wamekuwa wakipigana vikali kufuatia shambulio la M23 mwezi Januari na kuteka miji miwili mikubwa zaidi ya DRC. Mapigano haya yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafanya mamia ya maelfu wengine kukimbia makazi yao mwaka huu, huku wakiongeza hatari ya kuzuka kwa vita kamili vya kikanda. Mwezi Machi, Qatar iliratibu mkutano kati ya rais wa DRC Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, ambapo walitoa wito wa kusitisha mapigano mara moja na bila masharti yoyote. Hatua hiyo ilisababisha mazungumzo ya moja kwa moja pia huko Doha kati ya DRC na M23. Awali DRC ilikuwa imekataa wazo la kufanya mazungumzo na M23 ikikitaja kama kikundi cha kigaidi, lakini mwezi Aprili pande zote mbili ziliahidi kushirikiana kuelekea usitishaji wa mapigano. Washington pia iliandaa mazungumzo kati ya DRC na Rwanda mwezi Juni. Mnamo Juni 27, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili walisaini mkataba wa amani na kukutana na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Trump alionya kuhusu adhabu kali sana kifedha na vinginevyo endapo mkataba huo utakiukwa. Trump pia aliwakaribisha Tshisekedi na Kagame mjini Washington kusaini mfululizo wa makubaliano ambayo mshauri wake Massad Boulos aliuita makubaliano ya Washington. Akizungumza na waandishi wa habari Juni 2, Boulos alisema serikali ya Trump ingependa sana kufanikisha mkutano huo mwishoni mwa Julai. Hata hivyo, aliongeza kuwa maafisa wa Marekani wanatumai makubaliano ya Doha yatakamilishwa kufikia wakati huo. Hii ni Poa Media.